Basi anakuja hapa anaanza kujisomea hapa. Kwa mtu mwingine yeyote, tulikuwa tunakuja hapa basi tunatulia hapa, tunachukua mikeka hapa, ndo tunachukua Biblia tunasoma. Kuna kitabu alitununulia, kitabu cha hadithi za watoto afu ni za Biblia, vile wana wa Israeli walipotoka Misri, Yusufu, maono ya Yusufu yale alivyokuwa mtumwa. Kwa hiyo hiyo hadithi alikuwa anatusimulia, anatuambia kaeni hapa, anatusimulia yote, alafu na kitabu alitutafutia cha picha. Kwa tulikuwa tunatafuta hicho akina Debora mle wale, kwa tulikuwa tunatafuta mle akina Miriam, kina Musa, kwa tulikuwa tunatafuta mle tunasoma. Kwa hapa ameupiga tayari.
Tumekuwa hapa hapa.
Oh, tufike hapo. Ni mtu ambaye alikuwa anakusanya sana watu wenzake, kwa hiyo walikuwa wanapenda sana kuja kuongea nyumbani, na mimi ilikuwa hakuna rafiki yangu anayeweza kuongea ujinga mbele yangu. Kwa hiyo walikuwa wakija hapa, mmoja alikuwepo jana, nilisema nitakupa nafasi ya kuongea, aliogopa. Oh, hapana, ila yawezekana nitamchomekea tukiwa kanisani. Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo tulikuwa tunasomea Biblia, vitabu sivyo vya akina mtumishi nani wanakumbuka, akina Debora, akina nani, tulikichezea sana. Baadhi huko usikae mbali, njoo usikae mbali ya. Kwa hiyo kuna kitabu cha kina Debora, kina Yusufu, kina nani, anatusimulia mzee, ndio ambacho tulipata hadithi hapo. Mimi nilikuwa nikisoma vile, nikivisoma akinisimulia, nilikuwa nampenda sana Yusufu, ile hadithi yake ile. Kwa hiyo nilikuwa natamani, ndio maana nilikuwa nashuka huku sasa. Nafikiri tuelekee huku. Ako ni kamti ambako nisemaga Hosea tuliwahi, ni mti ambao wa mparachichi huo. Ni mti ambao tulikuwa alipanda mwenzangu kwenye mti. Sasa kwa sababu Hosea alikuwa ni msemelezi, baba Hosea, baba Ebeneza alikuwa ni msemelezi sana, anko Hosea. Kwa hiyo tulipopanda kwenye mti akadondoka mwenzangu. Sasa tulikuwa tunamuogopa sana mzee, tukaanza kumpa hela, usitusemelee basi, tukipata shilingi 10 tunampa, usitusemelee, usitusemelee.
Mnatoa rushwa.
Tulikuwa tunatoa rushwa, usitusemelee.
Mlungula.
Kwa hiyo ndio moja ya matukio mabaya hayo. Alafu tukio lingine baya ni tukio ambalo niliiba 1000, ilikuwa ya dadangu yule mkubwa. Niliiba 1000. Nitaenda kuonyesha hapo shule tukifika, nitawaelezea nafikiri tukifika kule. Sasa hizi tuende kwenye tukio la maombi, ni huku. Nimehuzunika moyo wangu kwamba ngoja nishuke kidogo hapa. Nishuke tena. Kwa hiyo huu ni mti ambao nilikuwa nikiangalia zile picha za kina Debora, akina Yusufu, nilikuwa nikisoma afu nikienda kanisani, alafu nakuta kanisani mara unakuta salingana sana, mara pana kwaya pana nini. Siku nikijisikia kwamba hapana, siko vizuri, kwa nilikuwa nakuja hapa hapa chini hapa. Nilikuwa nakuja hapa, nakaa hapa hapo, naanza kulia sana, yaani najiharibu. Yaani linaweza likawa ni tukio kama ni tukio linalochekesha, lakini pia linaweza likawa tukio la kuchekesha, lakini kama kweli, kwa sababu mimi moyo wangu ni kweli unampenda Mungu, auigizi, yani ndio ulivyo, unampenda Mungu sana.
Kweli kabisa, kama sasa hivi
Kwa hiyo nilikuwa nikikaa hapa naanza kulia, naharibu sura sana, alafu nikitoka hapa, watu wa Mungu, natoka mpya, sura yangu imekunjuka. Aje mtu yeyote aliyeniuzi vyovyote, aliyenichukiza vyovyote, nilikuwa siwezi kumjibu vibaya kwa sababu nimetoka hapa.
Amen. Amen.
Ilikuwa mamangu au babangu wanitume kazi yoyote, wafanye vyovyote, basi nilikuwa nikija hapa nikiomba napata hekima na maarifa namna gani tu nisiwe na majibu mabaya au nisikwazike, nisichukie wakinipanga vyovyote vile.
Mm. Amen.
Kwa nilikuwa nakuja hapa.
Amen.
Kwa ni mtu ambaye nilikuwa nalilia sana mazingira haya.
Amina. Naam.
Haya sitakuja kuyasahau kwa sababu alisema Pastor Luka jana kwamba ni mtu ambaye tumefundisha wengi, lakini yeye kwa nini ndo kaja kutokea huku?
Amen. Mm. Mm.
Ina maana huyu mtu kuna roho Mungu aliweka ndani yake ambayo Ilinisaidia pia kunilea kwenye mazingira mbalimbali magumu. Asante sana. Unabeba ndoo zote za maji kuchota, unakuta wanafika watumishi wa Mungu wanaoga, wakati umeyatoa huku chini. Unachota tunachota, mtu anatumia vibaya. Nilitoka huku mtoni huku chini, nikawa nimeoga, nimevaa kanga shingoni.
Utakurukia kichwani.
Sasa tulikuwa tunalindana sana kuhusu tabia mbaya. Kwa malizia.
Hata kwa wazazi, nadhani mwenyewe alishatambua ni nini alichokifanya na uvaaji wake, japokuwa hata kama kungekuwa na kanga angefunga hivyo hivyo alivyokuwa hapo alivyo, angeweza kufunga angekuwa amefunga.
Najua hata wengine Masi atakuwa anasema mengine huko. Mimi huku sijawahi kuja hata pale mtu nilikuwa najua utakuwa hapo kwenye
Kungekuwa na kanga moja au kikoi, ingekuwa ni kitu chema zaidi kupata kwamba ni namna gani na
Anataka nijaribu nifunge nilivyokuwa nimeoga. Nilitoka kuoga huku mtoni. Nilifunga hivi.
alifunga hivyo vizuri tu kama hivyo.
Nilifunga hivi sasa. Nilifunga hivi. Hapo wakati mdogo nilikuwa nimefunga hivi, nimetoka kuoga huku shule ya msingi nafikiri.
Tuko shule ya msingi kabisa, tuko watoto.
Wote tuko shule ya msingi. Hivi hivi nilikuwa nimevaa hivi. Hapana.
Hamna.
Yaani vaa hivi bila hii nguo ya ndani.
Yaani ndani ya hivi
Kwa hiyo nilipotoka huku sasa nimefika karibia na nyumbani, ndo akasema umevaaje hivyo? Ndo akanipiga teke sasa.
Na tulipo pale hivyo sijui ni nini na mimi kilisukuma mpaka nifanye hicho kitu, kwa sababu watu sababu mtoni wakienda muda mwingine, kwa mfano kuna baadhi ya familia zikienda mtoni zinaoga huko huko, wamama wanachota maji wanafunga hivyo, basi wanarudi na nguo zao, wanafua huko nguo, wanarudi nyumbani wanaanika.
ulikuwa unapinga pepo.
Hata sijui ni kitu gani ambacho kilisukuma mpaka nikafanya hicho kitu, na sehemu niliyofanyia basi nitaeleza pale tu nadhani pale nyumbani ambapo nilikuwa nimefanya hiyo kitu. Lakini wakati huo sisi hapa pia, pamoja na hivyo, baba na mama hawakupenda sana tuwe wachafu, na katika kumbukumbu zangu kuna kipindi nikiwa na kaka yangu Wilfred Mwampeta na dada yangu Asia na mimi tulikuwa tujaoga mida saa 2 usiku. Wote ulikuwa msitu ni mkubwa sana. Sasa huo msitu huo ulikuwa unatisha, ukasema kuna mashetani. Sasa sisi tukaja tukafika eneo hili. Eneo hili lilikuwa ni flat, yani kulikuwa na kama uwanja fulani. Tukafika hapa, tulipofika hapa tulikuwa tunaogopa kufika pale mtoni, itabidi tuvue nguo hapa, tuvue nguo kwa vile kulikuwa na mvua ilikuwa imenyesha, tukaacha nguo hapa, itabidi tuanze kuvingirika hapa. Tukavingirika hapa, tukavingirika vizuri, tukajipakapaka ule umande
Alafu wanavingirika hapa, maji hayo hapo yako hapa chini.
maji hapo hapo chini sio mbali sana, ila tunaogopa tu kwamba mashetani tukikutana nayo hapo itakuwaje. Basi itabidi ya tunaongea kwenye umande. Basi baadaye, baada ya kuvaa zile nguo tukarudi nyumbani, nyumbani akachaguliwa kwanza kakaangu yuko sawa, akachaguliwa dada yangu.
Haitakiwi kulala mchafu, huko ni kijijini.
Kutoka nyumbani.
Mpaka huko.
Nasikia ongee kwenye maiki.
Na hapa tulijinyima miezi mingapi yote?
Wasika umekaa mbali.
Watu wa mshahara mzee alikuwa
Na mshahara ulikuwa shilingi 70,000.
Spika iko mbali.
70,000. Lakini kuna kitu kinanishangaza, mshahara 70,000, shamba 3,000.
Mama, ngoja uelekeze mpaka wa shamba, ukubwa wa shamba.
70,000. Ya, shilingi 70.
70.
70 baba, 70,
Hao hapa tulichanganya maji.
Aha.
70, 80, 90, ilikuwa
70.
80 70.
70.
Ilikuwa 70.
Spika imekata eh?
Mpaka 3,000 maana miezi kadhaa. Shamba mkaja kununua 3,000.
Spika imezima leo. 3,000. Wewe uwekeze ije ifike 3,000 nakula hapo hapo itakuwa shilingi ngapi?
Itakuwa basi kutoka huku juu mpaka kutoka kule juu mpaka huku.
Shilingi Shilingi 70.
Sio 70,000.
70.
Betri
10, 20.
Mara inafuata shilingi 100, 140.
yaani watu wa Mungu, shamba limeanzia
Alafu ije ikafika 3,000 ya kununua.
Alafu mpaka ni pale
toka tulipoanzia
Bluetooth mode.
migomba ile
kule nyumbani, limeanzia kule mpaka huku chini. Sasa hapa ndo mpaka wa shamba huku,
Mpaka chini
toka kule nyumbani kule barabarani mpaka huku, alafu mpaka kwenye migomba.
hapo. Kule mpaka kwenye migomba ile kule.
Ngoja niwaonyeshe hii. Unakumbuka mlitugawia shamba huku? Mimi migomba yangu naikumbuka sana, ilikuwa hapa.
Alikuwa anapenda sana ibada. Sasa baba yake akasema huku ugawe.
Mama, tuelekeze na hiyo elimu ya shilingi 70.
Sasa akasema uzuri wenyewe nawagawia vizuri. Ambaye amemaliza ndo anaenda ibadani, lakini ambaye hajamaliza kwenda hakuna kwenda ibadani.
Tuelekeze na hiyo elimu ya shilingi 70.
Ndo maana yake baba alikuwa amegawa ili
Na maharage.
Samahani mtumishi.
wasitegee.
Na maharage, tuna maharage.
Tusipite shambani, tusipite shambani.
Piteni huko kuna maharage.
Huko eneo la watu.
Kwa hiyo alikuwa anatupa Hosea ndo alikuwa sana mtu aliyekuwa analialia sana shambani. Kwani sio vipawa vyetu bwana.
Vyetu ni kuendesha
Yeye alipewa mbele pale kidogo, sijajua baadhi alikuwa wapi.
Hapa nilikuwa hapo nilikuwa nafuata
Wewe ulikuwa hapa. Ehe. Kwa unapalilia kamgomba kako unakafanya kastawi vizuri, ukikakikomaa basi unakauza, hela inakuwa ni ya kwako.
Sasa alikuwa mvivu toka zamani.
Kwa tulipewa shamba hili na lengo alikuwa anatupa ili angalau tujifunzepo basi, hata tukigoma shule tuwe mabwana shamba kidogo huku, kwa sababu naye kwa sababu ya akili aliyokuwa nayo ya upambanaji aliweza kujisomesha shule mpaka kijiji kilimzawadia shamba.
Ndio maana tunaitwa wakulima.
Kwa hiyo liko mpaka saizi hivi ni shamba kubwa tu la miti. Kijiji kiliamua kumpa lile shamba kwa sababu ya kusoma shule, alafu anajisomesha yeye mwenyewe miaka ya enzi hizo. Ndio. Kwa hiyo huku ndio tulikuwa naogopa sana pia, kwa sababu kuna mashetani ni hapa, kwa sababu tumepakana na shamba la shule, kama mnavyosikiaga historia za shule tunavyokuaga.
Lazima mashetani yawepo.
Saa nyingine hata huku huku tu
Kwenye mti. Ukiishi
huu mto ulikuwa mto mkubwa sana, lakini saa nyingine ukija kuchota tu maji, basi saa nyingine unajililia ukiwa hapa hapa mtoni, wakija watu basi unajichekesha, unajifanya kama ulikuwa unaimba kanyimbo, kumbe ulikuwa unaomba.
Wanaelekeza.
Kwa hiyo mazingira niseme yamekaa hivyo, nashindwa kuelezea sana kwa sababu ya changamoto mbili tatu. Kwa hiyo twende hapa, ndo palikuwa na migomba inaitwa kambani, ambayo sasa hapa ndo palikuwa mpaka baba alisema sasa hizi sitakuja kuwatuma watoto tena usiku. Aliona nini mama? Eti sijui aliona nini hapa.
Akasema nendeni mkaoge. Aha. Nendeni mkaoge. Kwa ye baba alisimama pale. Yaani alipofika tu akawakagua, mmeoga? Mimi hapo sielewi, napika jikoni. Wakasema hatujaoga. Akasema haya, nilikuwa giza saa 2. Akasema haya, twendeni muende mkaoge. Alafu yeye alisimama hapo, nendeni ili waje waoge huku mtoni. Sasa sijui walikutana na nini. Dani ulikuwepo? Haukumbuki? Ilikuwa awamu ya pili.
Nakumbuka. Sasa baada ya kukutwa na nyasi mimi kama nilivyozungumzia pale juu, nilivyorudi nyumbani akasema amerudi tena. Kwa sisi tukawa tumerudi, alafu yeye alikuwa anafuata nyuma nyuma kidogo ili atuchunguze kama je tutafika au hatutafika. Kwa sasa sijui alikutana na nini, sisi tukafika hapo tukaoga. Tunapooga pale, mama yake Gulo, mama mdogo, akawa amechukua majani ya migomba Yusta, akawa amejifunika hivi, anafuata tena mtoni pale. Kukimbilia huku kuna msitu, tukawa tunaogopa mashetani. Kurudi huku ndo hivi. Baadaye kulingana na kutingwa kule, itabidi ajichekeshe, basi tukawa tumefurahi, tukaoga tu bila hata kujali maji kwamba ya baridi. Ila baadaye baada ya kupandisha, tumefika nyumbani, ndipo masharti yakawa yanatolewa kwa mama kwamba usiwatume watoto tena usiku kule. Hasa hiyo historia kwamba usiwatume tena usiku, mama akaja kutuambia wakati tunaye tumeshakuwa wakubwa, kwa sababu angetuambia tukiwa watoto na sisi tungejua tu kabisa usiku saa hizi hatutaenda. Nadhani mama naye akaja akatuambia kwamba sijui baba ameona nini, amesema usiwatume tena watoto mtoni kule chini.
Alimuona Yusta, alimuona, alikuwa anaitwa Yusta, mama yake huyo.
Alimuona kwamba yeye naye alishuka huku, lakini sijajua alificha kabisa kutuambia. Alisema yaani, ninaomba usije ukawatuma watoto usiku.
Itakuwa swali la kwanza.
Haya, twende sasa. Hapa ndio bonde sasa, ndio mwisho, ndio tumemaliza hapa. Alafu
Tunaomba maiki tafadhali.
huku kama alivyosema mama, nafikiri aliongea hata jana, nafikiri hata kanisani atatoa kahistoria kadogo ili mpate kupata picha kidogo. Nilikuwa ni mtu wa ratiba, yani sijaanza kwenda na wakati saa hizi. Kwenda na wakati nilianza muda kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nikisema naamka saa 12 ni kupanga kazi zangu, nikimaliza hapo mtu asinitese, ni muda wa kanisani, kupamba, kufanya usafi, kupanga mawe kanisani au tofali, kufanya chochote. Kwa hiyo nilikuwa nakuja huku naokota vikuni, kwa sababu alitulea mazingira ambayo ya kujitegemea. Yeye siku nyingi alikuwa ashindi nyumbani. Kwa hiyo tunakuja huku, ilikuwa ni msitu mkubwa toka kule mpaka huku kote walipopanda migomba kote ilikuwa ni msitu tu. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja tunaokota kuni, naokota kuni huku nazileta nyumbani, napika chakula changu nawaandalia. Yaani unafikiria wewe mwenyewe nipike ndizi hapa nifanyeje? Basi akipata unga anawasagia, anawaachia hapo. Yeye yuko kwenye semina kwa sababu alikuwa ni mtu wa huduma huduma sana. Kwa alikuwa anaitwa kila mahali. Iwe CCM walimkubali sana, walikuwa wanampenda sana mpaka akasema hapa naahirisha huku. Kipindi hicho Ida Ngowi ni mkuu wa mkoa Mbeya, ndo alikuja huku yeye mama akiwa msimamizi huku kwenye zahanati nafikiri wakati wanaanza kujenga zahanati. Kwa alikuwa msimamizi. Kwa hiyo baadaye akasema mimi naacha hii kazi. Ila kwa mtu mwingine ilikuwa ni ngumu kuacha kazi kwa kipindi kile. Wewe utambulikane na mkuu wa mkoa alafu useme naacha hii nibaki na ya Mungu, ilikuwa ni shughuli ngumu. Ila ulikuwa ni moyo tu wa Mungu. Kwa hiyo sasa watumishi tunaanza kupandisha taratibu. Nitamwachia baadhi yeye azidi kuelezea kama kuna vya kuelezea, tutakuwa tunasikiliza.
Kwa hiyo mwisho wa eneo ni wapi?
Mwisho wa eneo ni hili huu mti.
Mti wa parachichi.
Yeah, huu mti ni wa kwetu huu, kwa sababu tumepakana na shule.
Kwa ndio inaonyesha mpaka ule pale.
Ehe. Shule niliyosoma nitawapitisha, si ndio nilipoiba hela nikaenda kuficha. Nitawaonyesha.
Labda na kitu kingine nilimuuliza baba swali kwamba kwa nini usingenunua mpaka mtoni huku? Sasa kipindi hicho tuko watoto humu, muda mwingine walikuwa wanapanda yale mahindi mara ya pili, unakuta mahindi mateke. Sasa mbona wenzetu wanalima watu wakilimbika? Sasa ndio kwa nini usinunue mpaka huku? Akasema bwana, elimu inasemaje? Sema hivi, ukinunua huku eneo la mtoni huku hauruhusiwi, sio eneo la asili, hilo ni eneo la serikali. Kwa hiyo ndio mtu kakata, akasema yeye kakata hapa kwenda huku juu. Sasa bei za gharama za ununuzi hizo nadhani anazikumbuka mama walizonunua eneo kutoka hapa mpaka kule, nadhani kitu kama 3,000 kutoka hapa mpaka barabarani.
Ya zamani ilikuwa
Basi itakuwa namna hiyo. Asante.
Wote kule. Mtumishi, yani wewe umevaa majani.
Nimejichanganya mahala fulani nikakanyagia madudu.
Kwenye kuchota maji tu.
Watu wanahema hapa. Uzuri wake leo tenki limejaa.
Naomba
Mzee alikuwa na shamba kubwa,
Shamba kubwa 3,000 kutoka kule barabarani mpaka
shilingi 3,000.
lazima 3,000.
Mshahara ilikuwa ni shilingi 70 70, kwa hapo kusanya mpaka
Kila mwezi. Kwa miezi mitatu. Miezi 6.
5.
70, shilingi 70, 10, 20, 30,
Miezi 5 na chenji na baki 5, 6, 3, 3,
10, 20, 30, 40, 50, 6.
Kila mwezi alikuwa anapokea 70.
Nasema yani shilingi 70 maana 10, 20, 30, 40,
70. Watu wa magharibi basi
Kwa kweli waende Kilimanjaro, ila sisi tumefaidi.
Unaona kabisa.
Ndio mahindi ya kumwagilia.
Kwa kweli huku video unafaidi. Hapa hajamwagiwa tangu.
Unasemaje mpe? Wewe mpe. Ehe. Wewe mpe andika, utanipigia niko sehemu fulani.
Toka kule 70,000 wanunua shamba 3,000 hela Tanzania. Mshahara 3,000 ndo wanunua milioni 3.
AUX mode.
Unajua kuna watu unakuta unawachapa au unawapiga ngumi aachi
FM mode. Bluetooth mode.
Hapa ukikadiria uangalie mpaka kufika hapa umebeba lindoo la maji toka kule.
Connected.